Sikilizeni, nitawatajia baadhi ya maneno na nukuu za kutoka kwao wenyewe hawa mashia, na nakusudia ashiatul ithna ashariya zaidi, kwa sababu ndio grupu lililoko hapa, arrafidha al-ithna ashariya, hawa ndio nawakusudia. Sikiliza maneno yao wenyewe. Kabla ya hapo, nataka huu mfano muangalie. Mayahudi wakiulizwa nani wabora wenu, jawabu yao ni nini? Wasema wabora wetu ni ashabu Musa, masahaba za Musa ndio wabora. Na manasara wakiulizwa wasema wabora wetu ni alhawariyun. Nani alhawariyun? Ashabu Isa, masahaba za Isa. Lakini hawa wakiulizwa wasema sharruna ashabu Muhammad, Allahu musta'an. Fasaru akhbath wa antan min alyahudi wan nasara, wakawa ni waovu na wananuka uvundo zaidi kuliko mayahudi na manasara. Hadha hu labda mwijue hii ni haki. Sikiliza maneno yao, asema Murtadha Muhammad al-Husaini an-Najafi, miongoni mwa wakubwa wa mashia marafidha al-ithna ashariya, kwenye kitabu chake anachokiita Sab'atun min as-Salaf. Ili jina utadhani pengine labda awasifu wema, lakini amewataja masahaba saba, ndani yote ni matusi matupu kwenye kitabu chake. Ameanza na Abu Bakar, afuatisha wote waliofuata baada. Tayib, sikiliza asemaje? Asema alipokuwa ameanza kwenye himdi peke yake, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, kwenye kumsalia mtume asemaje? Walmubtala bi ashabin qad irtaddu min ba'du an ad-din illa al-qalil. Mtume aliyetahiniwa na masahaba walioritaji baada yake isipokuwa wachache. Allahu musta'an. Haya ni maneno kwenye vitabu vyao, na daima ukitaka kumhukumu mtu mhukumu na kitabu chake kinachomuongoza na anachoitakidi akida zilizotajwa kwenye kitabu kile. Usisikilize urongo wake, hasa hawa mashia. Na wallahi kama kweli wafundishe vitabu vya kishia kwenye misikiti yao, hamuoni kwa wafundishe vitabu vya kishia? Ha? Wafundishe vitabu vya kishia? Wafundishe kitabu cha Usul al-Kafi al-Kulaini, wafundishe kitabu cha Ni'matullah al-Jazairi Al-Anwar an-Nu'maniyya, wafundishe kitabu cha Sab'atu min as-Salaf cha huyo An-Najafi. Muangalie mjue akida yao, lakini wajua sahihi wakiwatajia, kwa sababu bado fitra iko kwenye moyo, mtakataa. Hawatapumbaza pumbaza na hamasa hamasa za kisiasa. Watu hupenda sana fulani shujaa. Watu hupenda mambo hayo, kupata mtu shujaa jaria tukane. Sio ushujaa wa kuzungumza. Ushujaa ni mtu kuwa mkweli. Ikiwa itakidi dini yako ni ya haki, wafundishe watu akida ya dini yako juu ya Allah, waitakidi nini kwenye vitabu vyenu. Wafundishe watu vitabu vyenu vyasemaje kumuitakidi Mtume alayhi salatu wassalam. Wafundishe watu itikadi ya vitabu vyenu vyasemaje kuhusu Qur'an, ndio watu wajue si ni haki muitakidi, au waambieni watu kwa vitabu vya mashia wote pia kufuru, ikiwa ni kweli. Hapa nawatajia mambo moja moja kiufupi. Kwanza, wao kwao jambo muhimu zaidi na bora zaidi ni walaya, alwalaya, kuwapenda ahlul bait. Hilo ndio muhimu zaidi. Na ahlul bait wao si ahlul bait rasulillah, ahlul bait alfursiyya wa kifurs, kwa sababu mtume hana watoto, ni Fatima peke yake, ana watoto saba. Mshawasikia mashia wakiwataja watoto wa mtume waliobakia? Tayib, Fatima na Ali radhiyallahu anhuma watoto wao ni Al-Hasan na Al-Hussein peke yake. Mshawasikia wakiwataja watoto wengine? Tena alipewa mtumwa kijakazi wa Kifurs akazaa naye, na utakuta al-aimma al-ithna ashariya wote wajukuu wa huyu mwanamke wa Kifurs. Hawataki ahlul bait rasulillah. Nasikilizeni, wakisema walayatu ahlul bait al-Furs, wasema hiyo ndio dini yao kubwa, wala sikufuata tauhid, kumpokesha Allah azza wa jalla. Sikiliza Al-Kulaini asemaje? Asema Al-Kulaini kwa Usul al-Kafi kurasa mjallad wa kwanza kurasa 331, walayatuna walayatullah. Maneno haya anasibisha kwa Al-Husaini, nasaba ilayhi kadiban wa zura. Fal-Husaini imamun min a'immati ahli sunna wal jamaa. Na sisi tusiviringiwa hapa tukawakejeli hawa al-Bait Rasulillah wakitajwa, lakini wamewasemea urongo ili kusukuma itikadi zao mbovu zikubalike mbele ya watu. Sikiliza mnasibishia maneno asemaje? Walayatuna walayatullah alladhi lam yab'ath nabiyan illa biha. Walaya yetu ni kutupenda sisi ahlul bait ndio kumpenda Allah, ambao kwamba Allah hakumtumiliza mtume isipokuwa aje kuwafundisha watu kuwapenda ahlul bait. Gharibu ajib. Sikiliza Allah asemaje? Asema Allah azza wa jalla, wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hakuna mtume isipokuwa ametumilizwa na hili, kwa hakuna wa kustahili kuabudiwa isipokuwa Allah, muabudini Allah peke yake. Hawalingani kuabudiwa Allah, bali sikiliza kubwa zaidi. Na yanukuu haya kwenye vitabu vyao ili tuwafanyie uadilifu hata kama ni maadui wetu, tusiwanasibishie ambao kwamba hawakuyasema. Sikiliza, asema huyo huyo Al-Kulaini kwenye kitabu chake, asema au kabla ya hapo akielezea jambo lingine tulinukuu hilo kabla, asema kuwa asiowaabudu ahlul bait ndiyo kafiri. La budda waabudu ahlul bait na Allah, si muabudu peke yake Allah. Na ukimwabudu Allah peke yake wewe ni kafiri, na iman ni kuabudu Allah na ahlul bait. Sikiliza, Amenukuu pia vile vile maneno aliyoyanasibisha kwenye kitabu chake hichi ukurasa 100 318 mjiledi wa kwanza, asema kwa al-Husaini, asema dhalikum bi annahu idha du'iya Allah wahdahu wa ahlu alwalaya kafartum, kwa nyinyi anapoombwa na kuabudiwa Allah peke yake na hawa ahlul walaya mnakufuru. Haya ndio maneno yao walionasibisha kwa Hussein. Lakini Allah anasemaje kuhusu hilo? Allah azza wa jalla anasema kwenye Qur'ani, dhalikum bi annahu idha du'iya Allah wahdahu, anapoombwa na kuabudiwa Allah peke yake kafartum, kufuru. Huo ndio ukafiri wenu. Kwa hamtaki kumwabudu Allah peke yake bali mumshirikisha. Kwao kukufuru ni kutomshirikisha Allah na ahlul bayt. Wallahu musta'an. Lakini ni kuwa hilo wametoa nguzo ya shahadatain kwenye arkanul Islam, wametoa kabisa. Asema tena Al-Kulaini kwenye mjeledi wa pili mwanzo kabisa ametaja babu da'aim al-Islam, nguzo za Uislamu. Kisha asema bunya al-Islam, amnasibisha Abu Ja'far. Sikiliza asemaje, bunya al-Islam ala khams, ala salati waz-zakati was-sawmi wal-walaya. Sala, zaka, as-sawm, al-hajj, al-walaya. Iwapi shahadatain? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sikiliza mtume asemaje kwenye hadithi iliyo kwenye muttafaq alayhi Bukhari wa Muslim, hadithi ya Ibn Umar, bunya al-Islam ala khams, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa sawmi Ramadan wa hajj al-bayt. Hizo ndio nguzo tano za Uislamu, lakini za Kishia, sababu Shia si dini ya Uislamu. Nguzo tano ni zile nne na utoe tauhid, shahada mbili, uweke walayatu ahli al-bayt. Ndio mjue hawa ni warongo na ushahidi mkubwa. Waangalie, je, wasema ya Allah au wasema ya Hussein? Hukumuni nini? Wasema ya Allah au ya Hussein? Waabudu ahlul bait, waabudu Allah azza wa jalla. Miongoni mwa yenye kukutilia nguvu na mkazo lilolitaja hapo kabla, kwa hawa hawamwabudu Allah azza wa jalla, na hawa wameitoa nguzo ya shahadatain kwenye Uislamu, bali wameweka walaya ndani yake, ndio ujue si Waislamu, ni makafiri. Sikiliza hili vizuri sana, haya maneno ya alimu wao miongoni mwa ulama wao wanaomridhia, anaitwa Ni'matullah al-Husaini al-Jazairi, kwenye kitabu chake ndio tangulia kutaja Al-Anwar an-Nu'maniyya, asema lam najtami' ma'ahum, hatukukusanyika na wao, yani ahlus sunna, hatuko na wao kabisa, ala ilahi, kwenye muabudiwa, yani hatukusanyika na wao, wanaomwabudu wao sisi tunaomwabudu sisi. Tayib, wala nabii wala ala nabii, wala kwa mtume, mtume wao si mtume wetu, wala ala imam, wala kiongozi katika viongozi waliokuja baada ya mtume, hatujakusanyika na wao, tunatofautiana na wao. Sikiliza maneno yake hayajaisha, ndio yakinishe. Asemaje? Asema wadhalik, kwa nini niseme tutofautiana na ahli sunna? Haya maneno asema Ni'matullah al-Husaini al-Jazairi alayhi min Allah ma yastahiq. Sikiliza asema nini, endelea. Wadhalika annahum yaqulun, kwa sababu hao ahli sunna wanasema inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun nabiyahu wa khalifatuhu ba'dahu Abu Bakr. Mola wao wanasema ahli sunna, mola wao ni yule ambaye kwamba Muhammad ndiyo mtume wake na khalifa aliyokuja baada yake Muhammad ni Abu Bakr. Hayo ndio maneno ya ahli sunna wanaoyasema. Naam, tusema hivyo, wanataz bidhalik, na tunanyua vichwa vyetu wala hatuoni haya. Sikiliza asema nini? Asema wa nahnu la naqulu bihadha ar-rabb, hatusemi kumkubali mola huyu, wala bidhalika an-nabi, wala nabii huyo. Tasrih zaidi ya nini? Tasrih zaidi ya nini? Wallahi kwenye vitabu vyao hivi vimenukuliwa, wala hakuna kitu kimezidishiwa wala kupunguziwa. Na nimetaja vitabu, atakaye kurudi arudi. Hapa huwezi kuvipata, hata maktaba zao zimefitwa, lakini kwenye net utazipata, ni utandawazi. Ila tu mimi wanasihi yoyote kuingia kuangalia ni uchafu, lakini mwenye kuweza kusoma na akawa hako mbali na ahlul ilm atahifadhika, arudi akahakikisha. Hana sikiliza, endelea, asema bal naqul, bali sisi tusema maneno ya Ni'matullah al-Jazairi la'natullahi alayhi. Sikiliza asemaje? Asema inna rabba alladhi khalifatu nabiyhi Abu Bakr laysa rabban lana, Mola ambaye kwamba khalifa wa mtume wake ni Abu Bakr si mola wetu, wala dhalika an-nabiyyu nabiyina, wala mtume huyo si mtume wetu. Wasema la ilaha ndio mjue, wasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah nifaqan, kiunafiki tu kuwaliwaza nyinyi, lakini la yu'minuna billahi wala birasuli. Haya ni